Kaniki, ungeweza kununua kreti 5, 10 za bia, whisky, tungekupigia makofi, lakini tusingekuombea dua shehe. Hii ni thawabu kubwa sana ambayo wewe na wenzako umeifanya. Kwangu mimi kama kiongozi, kama kijana, leo hii ni sehemu ya fundisho, kwamba yale mafundisho ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia anasema tukajali shida za watu, hizi ndo shida za watu, hizi ndo shida za watu, hizi ndo zinamfanya huyu mama apate tabasamu. Huyu mama akikuona kwa mbali anatabasamu sana kwa sababu ya kitendo ulichomfanyia. Lakini niwaombe viongozi wenzangu, hapa leo hii tunapata mafundisho wengi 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 sana. Mafundisho haya yapo kwenye kata zetu, yapo kwenye majimbo yetu. Changamoto hizi za watu wanazozipata ziko kila mahala. Niwaombe viongozi wenzangu, tusichoke kuishi na shida za watu. Amesema hapa Kaniki hakufanya peke yake, alishirikisha na wenzake. Kwenye shida za watu tushirikishe na wenzetu, tuone namna gani tunaweza kuwasaidia. Shida za watu wetu sio hii tu. Ukienda mashuleni kuna michango ya 500 500, uongo kweli? Hizo ni shida za watu hizo. Serikali haina michango hiyo. Kama kuna mchango shuleni ni kamati ya shule na wazazi wenyewe wanakaa wanakubaliana. Ndio shida za watu, ndio wanalalamika. Nilimfurahia Mheshimiwa Ojambi na Bakari Shingo kwenye mikutano yao walizungumzia 10% ya mikopo, na Ojambi akasema ameshakanyaga gia, yuko namba 5. Moja ya changamoto ambao mama zetu vijana wanapata ni namna ya upatikanaji wa mikopo ya 10%. Twendeni, hizo ni kero. Rais amezileta fedha nyingi, tuone namna gani tunaenda kuwasaidia.